Yote ni kwa sifa na utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu Mungu utatenda, maana ni kwa Kristo Yesu nimeomba tena kuamini. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Ongezea Bwana Yesu makofi anapochukua nafasi mtumishi wa Mungu. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawasalimu nyote kwa jina la Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninaomba wale wamekaa mbali sana tusongeni upande huu. Nataka uwanja leo tufurikishe. Haleluya.
Amen.
Sitachukua muda mrefu wa kuhubiri. Ninachukua muda mfupi kuhubiri, lakini tutafanya kazi. Haleluya. Tutafanya nini? Kazi. Bwana Yesu kaso.
Amen.
Mwambie mwenzako jipange, leo tuko na kazi. Haleluya.
Amen.
Oh, mwaminifu, mwaminifu Yesu, najua wewe Bwana mwaminifu, mwaminifu Yesu, mwaminifu Bwana, najua wewe Bwana mwaminifu, mwaminifu Yesu, oh mwaminifu, oh najua wewe Bwana mwaminifu. Inua mikono yako mbele za Bwana. Mwaminifu, oh mwaminifu, oh najua wewe Bwana
Mwaminifu.
Oh mwaminifu Yesu, mwaminifu, oh najua wewe Bwana
Mwaminifu, najua wewe Bwana mwaminifu.
Oh mwaminifu Yesu, oh mwaminifu Bwana, najua wewe Bwana
Mwaminifu, mwaminifu, najua wewe Bwana mwaminifu.
Haleluya. Mwaminifu Yesu, Ulisema nikuite utaitika,
Najua wewe Bwana mwaminifu, mwaminifu, najua wewe Bwana mwaminifu.
Ulisema nikuite utaitika, unajua wewe Bwana
Mwaminifu, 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 najua wewe Bwana mwaminifu.
Mwaminifu Baba, mwaminifu Mungu, najua wewe Bwana
Mwaminifu, mwaminifu, najua wewe Bwana mwaminifu.
Umesema niombe utasikia, najua wewe Bwana
Mwaminifu, mwaminifu, najua wewe Bwana mwaminifu.
Haleluya.
Mwaminifu, mwaminifu, najua wewe Bwana mwaminifu.
Ulisema nikupende unanipenda, unajua wewe Bwana
Mwaminifu, mwaminifu, najua wewe Bwana mwaminifu. Mwaminifu, mwaminifu, Bwana mwaminifu, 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 najua wewe Bwana mwaminifu.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu ninayemhubiri ni Mungu mwaminifu, ni Mungu mwenye uwezo wote, ni Mungu mwenye nguvu zote, ni Mungu atawalaye mbinguni, ni Mungu atawalaye duniani. Hakuna Mungu mwingine wa kumshinda huyu Mungu.
Amen.
Mpendo, ungeelewa na maneno haya, Ungesema nataka nimuonje, nimuone huyo Mungu ni nani. Si uonje tu, ukiona ni mbaya sumuache. Si hata mimi nilionja. Haleluya. Na nilitazamia nikimwona mbaya nimuache, lakini nilipomuonja, kwani si ni mwema?
Yes.
Mbona sijaondoka mpaka leo?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimeokoka nikiwa mtu wa umri mdogo, miaka 16. Haleluya.
Amen.
Kijana barobaro, ndio ujana unaanza kuwaka, ndio ujana unaanza kuingia. Haleluya.
Amen.
Ndio ujana unaanza kushika, lakini nikamwamini Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
Tena siku za Disemba, Krismasi inakuja, sherehe zinakuja.
Ehe.
Haleluya.
Amen.
Tulikuwa tunasema ni kuselelea, kuselelea kunakuja, lakini nikakutana na shujaa Bwana Yesu Kristo saa 9 za mchana. Haleluya.
Amen.
Sikuokoka usiku, niliokoka mchana, jua linawaka, jua la saa 9. Haleluya.
Amen.
Napo nilipo nakuambia ndio ujana unashika. Wewe achana na huyu Yesu bwana. Wewe ukikataa kamlega Yesu kwa byalega ifwa, kwa byalega irangi, kwa byalega sere, kwa byalega kuboilwa, kwa byalega makaso. Vele bange bekuneka faidaki kwakale mwende kuoga, kwakalemwa hata kwa byalemwa. Yeah. Kwa Yesu ni raha.
Yes.
Kwa Yesu ni raha.
Raha.
Kwa Yesu ni kuboilwa. Mukundu acho kutime tu. Kabona dabe kuzera te musige. Lakini kabona ni loli ndekumsigaga. Bwana Yesu kaso.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo nimekuambia sina muda mrefu, kwa sababu leo tunaweza kutoka hata usiku, si shida. Bwana Yesu kaso. Lazima kufuma hata saa imweri, shida ingine iko. Haleluya. Nategemea na mwenye kazi atasema tuifanye mpaka saa ngapi. Haleluya. Lakini naomba usikie maneno haya. Amen. Nataka tuende kusoma kitabu cha Yoshua mlango wa 6 na kifungu kile cha kwanza kuanzia pale. Yoshua, haya ndio maneno Bwana amenipa. Mimi leo niko hapa. Haleluya.
Amen.
Mimi shida yangu leo, hata ukikata wokovu si shida, hii hainisumbui. Najua mimi nilitumwa kwa neno moja, kuleta ukombozi wa hapa Mwambiti. Bwana ukaso. Sasa nikada kukasa ndekunde kukia mara bandu bamwobwadilwa ni dini ra mzenyu na mukafungwa mukakabirilwa mwonengenesho kondenyi na mwabekalwa na malaka kisha kisemtesia putu. Bwana Yesu kaso.
Amen.
Na mimi sina kampeni ya kanisa. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi kama kuna kazi nimetumwa kufanya, haleluya, ni watu wa Mungu muokoke mpate uzima.
Amen.
Ni watu wa Mungu maeneo yaliyofungwa yafunguliwe. Bwana Yesu kaso. Baada bida vengi, haleluya, bamu barasimlwa ni Mulungu ela marasimio gabo ndababigi faidi, kwa sababu mndu acha na igare na wasikia Caltex voi na wacha na matatu za bandu bosi wabe obua maana mzimzadu basabibeka. Bwana Yesu kaso.
Amen.
Bandu babani mabiyage nyumba raishima, lakini babi obua maana bebona bambaba zwe misingi na bikangia kaburini, maana bemarwa imbiri ni bandu bwadire isanga kisaya neka ani soke isanga mikonunyi kwabo bishbadirie nyamukuselo nkodika hemeni ya feki. Kuna hemeni zingine feki, na kama ni ya feki wachana nayo. Haleluya.
Amen.
Nimetumwa na Jehova hapa. Haleluya.
Shika maeneo ya Mwambiti. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu wameishi na uganga, kuna watu wameishi na matambiko, na tambiko yote inayofanywa inashika ardhi, na ikishika ardhi hakuna maendeleo, hakuna watu kujenga, hakuna watu kufanikiwa, hakuna maendeleo, hakuna kilimo. Mashamba, watu wako na mashamba makubwa, lakini wanahama, wanaondoka. Hata kama leo hamwendi kwa wachawi, hamwendi kwa waganga, madamu uganga ulifanywa kwenye ardhi. Haleluya!
Amen.
Unatesa ukoo, unatesa wanadamu, unatesa watoto. Haleluya!
Amen.
Matendo ya mababu yanatesa hata leo. Ndio nimetumwa na Baba. Haleluya!
Amen.
Niwanyang'anye hawa watu mikononi mwao ardhi hii, niwanyang'anye mikononi mwao. Hata kama waliondoka wakaacha chunguru zao, wakaacha mavingo yao, wakaacha pango zao, wakaacha miungu yao, nimetuma na Baba ninyang'anye mikononi mwao hii ardhi na hii eneo na maeneo, maendeleo yaachiliwe na Jehova kwa jina la Yesu.
Amen.
Na hapo hapo, haleluya, maendeleo yanapokuja na watu wanaokoka.
Amen. Amen. Amen.
Bandu ba Mwambiti bone ibada banajombikikia msekegesha babe nyochofi yangu bikunde chofi rimbe kumbilwa bezero bedenywaga borubu maana beke babaye iji bende bonya milungu yabo bedenda na chofi bikadi ya chofi bikadedi ya chofi bikaisha chofi malago ndekude ibada rigira milungu ya kira ribonywaga riseronganyiro na chofi na kwa bundugu bana befungwa na hivyo vifungo niko bandu bifuma kung'ula mundu akuzera ofuma kwiwangashe mcholoni hawao ela wamba area iri wadanywa chofi wadaputa bangi bandu byafuma noko tui byechenywia a kwageni kichiko ona naluma ni Jehova idasia kwa irina sha Jesu.
Amen.
By the way, vele Bwana Yesu kaso.
Amen.
Iji ndo taimbirde chaga aha chofi adaringa binyi area area. Haleluya. Nechi bafilisikie ilime dacha dinje rindembe ndini risigarikie dacha dinje rindembe ndini risigarikie bana bana bedu bikie.
Amen.
Bana bana bedu bilobuo bana bana ba Mwambiti bilobuo ababusiro mazezeta namba bilobuo.
Yes. Amen.
Abafungio vifunguke vidende vaka dipo hilo aisangenyi. Acha mchezo yako hapa. Haleluya.
Amen.
Soma mstari wa kwanza. Sikia maneno haya.
Yoshua 6 kuanzia mstari wa kwanza. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Bwana Yesu apewe sifa. Mji wa Jeriko ni kati ya miji ambayo Mungu Baba alinena na mtumishi wake akamwambia kwamba katika ile miji mutakaye miliki, katika ile miji mutakaingia, katika ile miji nitakayowapa. Na Jeriko ni mji ambao nimewapa mikononi mwenu. Haleluya.
Amen.
Na Joshua mtumishi wa Bwana akiongoza jeshi kubwa la wana wa Israeli. Haleluya.
Amen.
Walipoanza safari wakija, watu wa Yeriko wakasikia, watu wa Jeriko wakaanza kuona dalili za wana wa Israeli kwamba wanakuja kuimiliki mji ule wa Jeriko. Biblia inasema fedha zikatolewa, fedha za kwa sababu ya taifa la Jehova. Haleluya!
Amen.
Watu wa Yeriko wakatoa fedha, wakatoa fedha, ukuta ukajengwa, makontrakta wakaletwa, matinga yakaletwa, simiti zikaletwa, mawe yakaletwa, ukuta ukajengwa, ukazuia ya kwamba siwezi, ya kwamba si wanyang'anyi wanaojengewa ukuta ni wana wa Mungu. Biblia inasema hakuna aliyeingia Mwisraeli wala hakuna aliyetoka. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Pamoja na jua kali, naomba changamka kwa jina la Yesu.
Yes.
Hata mimi nahubiri kwa jua, hata nilikuwa nimeketi pale kwa jua. Kwa hivyo kazi leo ni jua, na tuponye watu wa Mungu. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuta ukajengwa, ukuta mzito, ukuta usukumike, ukuta uanguke, ukuta thabiti. Wakazungusha, wanaambiana, hawa watu tumesikia wamesonga songa, hawa watu tumesikia wanakaribia, watu ng'ang'ana haraka, na wakahakikisha Yeriko yote imezungukwa na ukuta, na wakaweka malango yao ya kuingilia na kutoka. Haleluya! Jamani, nampenda Jehova, nampenda Mungu. Huwezi kumzuia Mungu, huwezi kumpinga Mungu. Mungu hapingiki. Jamani, kama unaelewa, piga makofi kwa Mungu, maana hapingiki. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeriko ulizungukwa na kuta kwa sababu ya wana wa Israeli. Bwana apewe sifa.
Amen.
Walizuia wasiingie wana wa Israeli ndani ya Yeriko, wakaweka ukuta, ukuta wa uwezo, ukuta wa nguvu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini sikia Mungu anasemaje na Joshua mtumishi wake.
Bwana akamwambia Yoshua,
Bwana akamwambia Yoshua,
tazama,
tazama Joshua,
nimeutia Yeriko katika mkono wako.
Nimeutia Yeriko, nimeutia ule mji ambao umefungiwa, ule mji ambao mruhusiwi kuingia. Mimi Bwana nimeutia mikononi mwako
na mfalme wake na mashujaa wake.
Haleluya.
Amen.
Huyo mfalme aliyetoa amri ya kujengwa kuta kuwazuia pamoja naye na mashujaa wa vita, nimemtia mikononi mwako.
Yes.
Sikia mpendwa, nikuambie. Haleluya.
Amen.
Napaza sauti. Haleluya.
Amen.
Kila miungu, kila miungu, kila mashetani yaliyowekwa kwenye misitu, kwenye pori, kwenye ardhi, kwenye anga ya ili eneo, wakaweka vikwazo, wakaweka vizuizi kila msitu walioenda mababu, wakaweka uganga, wakaweka uchawi, wakaweka ushirikina.
Yes.
Sikia, mji huu umepeanwa mikononi mwa wana wa Mungu.
Yes.
Umepeanwa mikononi mwa wateule. Mji huu mlioushikilia, enyi wachawi, mji huu mlioushikilia, enyi waganga na uganga wenu, kuanzia leo umekusanywa na Jehova ameupeana mikononi mwa wateule.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jamani, Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Napozungumza mambo haya, usione nazungumza rahisi hivi. Kuna watu nakutana nao katika anga za ulimwengu wa giza. Haleluya. Kuna watu nagongana nao katika ulimwengu wa giza. Kuna falme nazipiga katika ulimwengu wa giza. Haleluya.
Amen.
Nimeona mahali mtu akitetemeka. Haleluya. Nimeona mahali mtu akihangaika, akisumbuka, wakati ibada inaendelea, wakati sifa zinaendelea. Nimeona mtu akijaribu kuhama, si kuhama. Halo.
Halo.
Hakuna kuhama.
Hey.
Utabaki hapa.
Amen.
Watu wakikombolewa pamoja na wewe utakombolewa.
Amen.
Pamoja na wewe umejiita mfalme wa Mwambiti, utasazwa.
Yes.
Tumepewa wewe mikononi mwetu. Wewe mchawi, tumepewa mikononi mwako. Tumeletwa mahali hapa. Hakuna mchawi ataondoka Mwambiti, lazima uokoke. Hakuna mshirikina ataondoka Mwambiti, lazima uokoke.
Yes.
Tumepewa wewe hapa Mwambiti pamoja na nchi yenyewe.
Amen.
Bana bana bose ba Mwambiti danekwa ni hapa mikono nyikodu.
Yes.
Vaibosi va Mwambiti danekwa mikono nyikodu ni Jehova. Apa ukanisera genda nagamalago Mwambiti kugoria bandu Mwambiti nainekana mikono nyikonyu. Halo.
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 Nekunanielezanicha mana beko bandu babyang'ang'ana biselelwaga nakuzerabele muzi wa Mwambiti na waserwa na kiviavia na msharinyi danekwa mikono nyikodu.
Yes.
Aidha mlege angumrumirie basabi bose, malaya bose, kahaba bose danekwa mikono nyikodu.
Amen.
Wewe unafikiri utazuia hii? Wewe utazuia hii? Utapinga hii? Halo. Haleluya. Tumepewa na Baba. Tumepewa na Mungu. Soma mstari wa 20. Nimesema sina muda wa kuhubiri. Leo tunavuruga hii anga. Naambia tunavuruga hapa na mtu asiondoke. Mtu asiondoke. Mtu asiondoke. Ubaki hapa mpaka nimalize. Haleluya. Soma mstari wa 20, sikia maneno.
Basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta. Hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa. Hata watu wakapanda juu, wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kuukabili mbele, wakautwaa huo mji.
Sio mwokovu umeelewa? Mwokovu. Mwokovu. Jamani mwokovu umeelewa? Mwokovu umesikia? Hebu mtu wa Mungu rudia tu, rudia. Kuna watu hawajaelewa kitu gani Mungu amesema.
Basi watu wakapiga kelele.
Basi watu sio watu tu. Haleluya.
Amen.
Timu ya wana wa Israeli. Ndio nimekuambia hapa usinichezee. Joshua amesema tutarauka asubuhi. Hakuna mteule hata mmoja alienda kando. Unajua shida yetu na sisi hapa hatuelewi. Hebu elewa leo na usiondoke hapa. Hello. Usiondoke hapa na usiniambie uko na haraka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Joshua na wana wa Israeli, watu waliozuiliwa, watu wa kuingia ule mji, wakaambiwa na Baba, mukisikia tarumbeta, mukisikia hawa makuhani wakipiga tarumbeta, kila mtu apige kelele, kila mtu apige kelele. Leo nasema Mwambiti ni kelele, nasema Mwambiti ni kelele kinyume cha shetani.
Yes.
Leo nasema Mwambiti tutaimiliki kwa sifa za Jehova. Leo nasema ule ukuta uliozuia.
Uliozuia, uliozuia wokovu, uliozuia watu wasipone, uliozuia roho za giza zilizoshikilia, leo lazima zihame, huo ukuta uanguke.
Yes.
Maana ndio maandiko yanasema, ndio Biblia inasema, walipopiga kelele ule ukuta ukaanguka. Ule ukuta uliokula pesa nyingi, ule ukuta uliojengwa kwa mawe mazito, Biblia inasema ukaanguka pale pale.
Amen.
We jamani, kanyaga huo ukuta uingie ndani. Amen. Wewe umekuja hapa ukiwa mtoto, ukiwa mtu mzima, tamani mahali pa kukanyagia uingie ndani.
Amen.
Maana twaingia ndani kukomboa hii Mwambiti.
Amen. Amen.
Halo vijana wa Mwambiti. Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Najua kuna mahali wananisikia, hata wao wanatamani huu wokovu. Wamechoka na hii pombe, wamechoka na hii bangi, wamechoka na hivi vifungo, wamechoka na haya maisha. Si kwamba wanataka, sisi ndio tumetumwa tuwakomboe kwa jina la Yesu.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu kaso.
Amen.
Wakati umefika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati umefika. Tunataka tumiliki huu mji kwa jina la Bwana Yesu. Tunataka tumiliki huu mji kwa jina la Bwana Yesu. Haleluya. Wacheni kusumbuka na mvua. Hii ni ishara tumekuwa hapa. Hii ni ishara tuko hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Simama tu kwa miguu yako. Simama tu kwa miguu yako. Huu mji ni wa Bwana sasa. Huu mji ni wa Jehova sasa. Huu mji tunaumiliki sasa. Huu mji tunautawala sasa. Huu mji tunausimamia sasa. Hili eneo ni letu sasa. Tumepewa na Baba. Hakuna kwenda ndani. Hakuna kwenda ndani. Hakuna kwenda ndani. Ni baraka. Amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mnajua ndio majaribu mengine yanatupata. Hii ndio majaribio tunapambana nayo. Bwana Yesu kaso. Haleluya, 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 haleluya. Wachana na hiyo, wacha mzee anyeshewe. Weka Biblia kando. Wacha mzee anyeshewe. Nyeshewa na mvua ndio ujue utamu wa Injili. Haleluya. Oh, Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Chabu chako Bwana. Chabu chako Bwana Yesu. Chabu cha Bwana Yesu. Chabu chako baba kwako. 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 Chabu chako heshima iba. Chabu chako malaga mashiniko. Agakobe bonye jisanga. Chabu cha Jehova. Asante Yesu. Chabu cha Bwana. Haleluya, asante Yesu. Asante mwana wa Mungu. Katika jina la Yesu. Amen. Pindua hii speaker. Geuza speaker isimame hivi. Inue tu hivi. Simame. Hivi. Hivyo hivyo. Hivyo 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 imekaa. Usifunike chini hivyo. Hivyo. Haleluya. Bwana Yesu kaso. Huu ndio utamu wa injili napenda. Amen. Hebu lete. Achilia, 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 achilia. Bwana Yesu apewe sifa. Kama mko sawa na.